Hi, my name is Anoldi Amri Mwinuka. Nakuwa teacher katika kwenye Advanced Mathematics, Basic Applied Mathematics na kwenye Advanced Mathematics pamoja na baadhi ya vipati vya kwenye kemia pamoja na physics. Kwa hiyo tutakuwa pamoja. Mara kwanza tulikuwa tukitumia makaratasi, lakini sasa tutakuwa tukitumia hii bodi ambayo ni ya green. Sasa nikianza kutoa ufafanuzi kidogo, kwa tumeshasoma kwenye kemia, kwa tumeshasoma inorganic ambayo haijaisha bado. Sasa hii inorganic tutaimalizia inorganic 1 pamoja na inorganic 2 yote, inorganic 2 yote tutaimalizia. Pia hii ni kwa upande wa chemistry, pia kwa upande wa advanced mathematics, kwa upande wa advanced mathematics tunasoma, kulikuwa kuna baadhi vipo vipati vya counting device, alafu pia viko vipande vya logic, alafu tatu viko vipande vya coordinate geometry 1. Coordinate geometry 1. Sasa hapa counting device ilikuwa ishaisha, logic ilikuwa bado haijaisha. Kwa upande wa logic ilikuwa bado haijaisha. Kwa hiyo logic tutaimalizia nayo, na hii coordinate geometry bado ilikuwa haijaisha, kwa nimesoma tu pande baadhi ya vipande vipande. Kwa hiyo tutasoma ile straight lines, pia tutasoma na kwenye circle, yani kuna straight lines hapo, lines na circles. Vyote hivi hapo tutavisoma kwa namna zote. Pia kwa upande wa physics, hapo kwa upande wa physics tulikuwa tumeshasoma mechanics yote. Hii mechanics ndio ina vipande, ina vipengele kama sita kama sijakosea. Zile circular motion, sijui vyote viko hapa vile. Circular motion, simple harmonic motion, projectile motion, Newton's law of motion. Pia pale kuna gravitation, kuna ile inaitwa rotational dynamics, yote viko humu ndani. Kwa hiyo kwenye mechanics na measurement hii zote hizi zikawa tayari zote. Sasa kipengele kinachofuatia sasa hizi tutakacho tukianza nacho itakuwa ni heat. Heat. Kwa hiyo tutaenda kusoma heat, ile conduction of heat tutaisoma hapa, ile conduction of heat tutaisoma hapa. Tena tutasoma na thermodynamics tutaisoma hapa kwenye heat. Kwa hiyo kipengele kinachofuatia sasa hizi kwenye physics tutakuwa tukisoma heat, kwenye advanced mathematics tutamalizia logic, alafu pia tutasoma na hii coordinate geometry. Kwa hiyo kwenye kemia hapa tutamalizia inorganic, maana kwenye ile selected compound of metal tulikuwa hatujamalizia hapo. Sasa kwa ufafanuzi zaidi kuhusu format mpya ya mitihani unaweza kuangalia ile video ambayo inasema exclusive interview Dr. Mlelwa pamoja na Anoldi Amri, link yake nitaiweka hapo chini, unaweza kaiangalia. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwenye kemia tutamalizia inorganic. Kwa hii advanced mathematics itaingia straight lines na circles. Nadhani kwa watu wa BAM ikisha hii coordinate geometry topic itakayofuatia itakuwa ina watu wa BAM na pamoja na watu wa advanced mathematics. Sasa kwa vipindi hivi itakuwa ni hivyo. Kwa upande wa biology nadhani vipindi vinaendelea huko, nutrition, growth, hizo zote zinaendelea. Kwa hiyo kokote sina shaka mambo yako vizuri. Tukutane katika vipindi vitakao vikiendelea. Asanteni.
Fikiria.